Tamatika wale ligi kuu ya NBC, Simba dhidi ya Fountain Gate. Pembeni yangu naye mwenyekiti aliyepita wa Simba Sports Club Swedi MKWABI. Tunazungumza naye machache kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa leo. Karibu sana. Ni sahihi kutumia former chairman?
Ni sahihi kabisa.
Ni sahihi eh? Umetazama Simba leo. Mengi yalikuwa yanazungumzwa kuhusu namna ambavyo mnaboreka kila siku. Leo kuna mwanga gani ambao umezidi kukua?
Timu inazidi kuimarika, timu inaimarika, wachezaji kwa sababu wengi ni wageni wanaendelea kuzoeana na mwalimu anafanya kazi kubwa kutengeneza pattern ya timu. Kwa hiyo naamini as we go along timu itazidi kuwa nzuri zaidi.
USAJILI UNALIPA?
Of course, umeona wachezaji wengi wanacheza vizuri. Yeah.
MKWALA alikuwa anazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba hafungi, maneno yamekuwa mengi, lakini leo ameingia kambani. Hii binafsi imekukosha kiasi gani?
Kwani Simba amecheza mechi ngapi hadi sasa hivi hadi useme afungi? Ndio kwanza mechi ya pili.
Kuanzia Simba Day.
Kuanzia Simba Day ndio, lakini atafunga.
Simba Day, game dhidi ya Yanga, dhidi ya Coastal.
Mechi ziko nyingi. Game ziko nyingi bado. Ataendelea kufunga. Unaona leo kafunga na ataendelea kufunga tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Huu ni mwanzo wa ligi.
Ndio.
Mchezo wa kwanza mmepata matokeo, mchezo wa pili matokeo makubwa, goli 4. Unauona mwanga msimu huu mkiweza kutetea kombe la ligi kuu?
Sio kutetea kwa sababu tushalipoteza, kurudisha kombe letu ambalo tulikuwa tunaendelea nalo. Kwa hiyo naamini tunaweza kufanya hivyo. Tunaweza, timu inaimarika na mapema mno kuona kama timu gani inaweza kachukua kombe, lakini kwa sisi, kwa mipango yetu tunaamini tunaweza tukachukua kombe.
Mnakaribia kwenda kuanza ngo ya kimataifa kwa shirikisho huko. Na huko pia unapata zamaji.
Huko ni nyumbani kwetu sisi.
Huko mmezoeleka.
Huko nyumbani kwetu, kwa hiyo wala si tatizo huko.
Sawa sawa. Nikushukuru sana former chairman.
Asante sana, asante sana.
Bwana huyo ni mwenyekiti wa Simba aliyepita Swedi MKWABI. Tumezungumza naye kile ambacho ametueleza kuhusu mchezo wa leo. Naitwa Diego na hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa na Betika. Asante na kwaheri.